Je, ni sahihi kwa mzazi kumchagulia mtoto michepuo kwenye masomo yake?
Fanya kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako
Ndani ya moyo wako.
Sasa unajua haya maisha ndio yalivyo, ukiendekeza hisia moyoni, unakwama vitu vingi sana.
unakipenda, eh? Lakini bila kukipenda kitu huwezi kufanya. Baba daktari, mama labda daktari, wanataka na mtoto awe daktari. Pengine mtoto anataka tu awe engineer wa barabara au awe engineer wa magari. Kwa hiyo analazimisha labda kasomee masomo fulani labda ya sayansi ili uje kuwa nani, daktari.
Wanauelewa.
Sijui umenielewa? Kwa wao wanaelewa iko kitu cha kwanza kwamba mwanangu akienda kusoma engineer wa barabara, yeye anafahamu sehemu gani mwanangu ataenda kufanya kazi.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Kwa mara nyingi wao wamesha set ile connection.
Mm. Waswahili wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba elimu sio maisha.
Ah, ni kweli.
Ni kweli.
Unaweza ukasoma na usifanye chochote kwenye dunia.
Ni kweli Kiepo.
Eh?
Lakini ukisoma unapata mwanga fulani wa vitu. Unajua unaweza ukawa mjanja,
Huo mwanga huo.
Mm.
lakini hata matajiri hao walipopata pesa walikumbuka shule.
Eh.
Kwa hiyo lazima upite shule kidogo ili upate ujanja.
Kwa hao ambao walikuwa na akili hiyo, ila kwa upande wangu mimi elimu ina pande mbili.
Mm. Kwa hiyo ndio.
Unaweza ukasoma ukafanikiwa, unaweza ukasoma ukawa umepoteza tu muda.
Na unaweza ukasoma. Mm.
Watu wanashindwa kuelewa.
Eh.
Unajua watu wanasema elimu. Elimu sio kwamba haya tunazungumza sijui ma PhD ama
Na
Eh.
professor sijui ma doctorate. Ni pata tu elimu ndogo ambayo itakusaidia uelewa wa maisha.
eh, kupata knowledge ya maisha, ni utawezaje kuishi kwenye ulimwengu.
Of course. Hiyo ndio elimu nzuri. Yeah.
Sawa. Nikukaribisha sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Sijajua kwa upande wako wewe utakuwa na wewe unaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha ama elimu sio maisha. Unao nafasi ya kuendelea kudondosha komenti yako hapo na kutuambia kwamba nao unadhani kwamba elimu ni ufunguo wa maisha ama sio maisha.
Mm.
Naye kuongozea kipindi hapa mimi ni Godlisten Michael, lakini nipo na Kiepo Benedicto, bila kumsahau Neema Kayugwa.
Yeah.
Mada yetu ya leo ambayo tunaiweka mezani kwa ajili ya kuijadili inasema, je, ni sahihi kwa mzazi kumchagulia mtoto michepuo kwenye masomo yake? Tunaenda sasa kwenye swala zima la elimu. Unajua sisi wengine tunasoma kwa ajili ya baba, kwa ajili ya nani?
Yeah, of course.
Kwa kweli.
Na mtoto mzuri ambaye anasoma ni yule ambaye unajua baba anajua future ya mtoto, eh?
Ndio. Ndio.
Actually.
Soma.
Mara nyingi baba ndo anajua future ya
Ah, mi mamangu.
Haya,
mtoto.
Mi mamangu.
baba na mama.
Hamna, unajua kwa ajili ya nini?
Eh.
Mm.
Unajua baba hasa hasa kwa mtoto wake wa kiume,
Mm.
Mm.
yeye anajua alipita vipi kwenye maisha yake mpaka anakuja anakaa vile.
Yeah. Eh.
So mara nyingi baba huwa anaweza kusoma future ya maisha ya mtoto kwa sababu yeye ndo amepambana.
Mm. Mm.
Eh.
Unajua kuna wakati wewe unakuta
Kwani mama hapambani Kiepo?
unaweza utakuta
Hasa mimi nina mfano mzuri wa mama yangu. Kiuhalisia mimi naweza kusema aliyekuwa ana ndoto ya mimi niwe nani ni mama yangu. Kwa sababu kipindi mimi nasoma namaliza form 4, baba aliniambia, Neema umemaliza form 4, basi kakawe fundi cherehani.
Mm.
Nikasema hii we baba, yaani mimi tena alilipia
Sasa unajua
Huyu alikuwa
kabisa.
unaona sasa. Kumbe mzee alikuwa mtabiria utajiri unajua.
Scenario iko hivi, alikuwa ananiambia niwe fundi cherehani, lakini mama baada ya kuniona mimi naongea sana, ni mtu ambaye napenda kuongea, nilikuwa nasikiliza sana redio kipindi hicho.
Wewe huwezi jua. Mm. Unaweza kuwa unaongea sana.
Mama akaniambia kasomee utangazaji.
Huyu amepotea.
Umeona? Hapana,
Kumbe
Unaweza
sio kupotea, lakini sasa hivi niko hapa.
mzee alikuwa anamtabiria utajiri. Hivi imagine saizi toka ungeanza kushona toka miaka ile saizi ungekuwa wapi?
Utajiri gani Kiepo? Utajiri upi? Ah,
Eti kuna watu
Ungekuwa na kiwanda chako, umeajiri mabinti
hapana, huwezi jua.
kuna watu hawajaendelea na shule lakini wana maisha mazuri sasa hivi.
wengine.
Naelewa, lakini huwezi jua katika hiyo njia ambayo baba aliniambia kwamba kashoni haikuwa kwenye ndani ya, unajua fanya kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako
Mm. Ndio. Ndani ya moyo wako.
Sasa unajua haya maisha ndio yalivyo, ukiendekeza hisia moyoni,
unakipenda, eh?
Mm.
unakwama vitu vingi sana.
Lakini bila kukipenda kitu huwezi kufanya. Kwani Kiepo hapa umesomea journalism, ulikuwa unaweza, si ulikuwa na ndoto za kuwa journalism ama ulikuwa na ndoto nyingine?
Mm.
Wewe, mimi labda sio ndoto yangu hiyo.
Ngoja ngoja. Labda niulize swali. Neema, ulikuwa na ndoto ngapi? Tangia umeanza kukua mpaka kufika hapo, umekuwa na ndoto ngapi?
Nyingi sana.
Sasa unaona, ipi unaona kwako ni sahihi?
Kwangu sahihi ni hii ambayo niko nayo sasa hivi, ambayo naifanyia kazi, niko hapa mbele ya watazamaji wa FGA TV.
Mm. Kwa mfano ndo ungedondokea sasa kwenye ndoto ya kushona ambayo alikupa babako ukawa na maisha mazuri, ingekuwaje?
Hiyo inatokea emergency.
Kwamba ni emergency.
Ila kuna ule uchembe uchembe kipindi niko mdogo nilikuwa napenda sana mitindo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huenda naye baba alikuwa anaishi ndani ya ndoto zangu, ila sio kwa ule ukubwa ambao mama aliuonyesha kwenye hii ndoto ambayo niko nayo sasa hivi.
Mm. Okay, sawa.
Mm.
Nataka niulize swali nyinyi wote tulio hapa. Mnafikiri mtoto anachukua asilimia ngapi za akili kwa mama na kwa baba anachukua ngapi?
Hiyo kitaalamu zaidi, wataalamu wanaweza kutusaidia.
Wanaweza wakatusaidia.
Lakini actually kwa experience ambayo mimi naamini, of Course kuna sababu nyingi ambazo huwa zinatokea.
Anachukua upande mkubwa upi, wa mama wa baba? Mm.
Kuna biological factor kati ya baba na mama, lakini pia kuna ile historical factor pia kati ya baba na mama. Kwa mfano, katika familia mnaweza kuwa watoto watano.
Ndio.
Kuna watoto wakarithi tabia za baba kupenda shule, kuna watoto wanaweza karithi tabia za mama kupenda shule.
Mama.
Kwa mfano mimi baba yangu alikuwa miongoni mwa wale watu ambao sio watu wa shule sana, walikuwa wanafahamu njia zao. Kwa hata mimi kwenye kupenda shule hadi nakuja kusoma, of course nyumbani walikuwa wanasema kwamba "Ah, huyo unapenda unakuwa na tabia za mamako kupenda shule."
Kwenda shule.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea hayo mazingira.
Yes. Zinatokea. Sawa. Tukirudi kwenye mada yetu ya leo ambayo tunatakiwa tuijadili sasa hapa. Nyie mnadhani ni sahihi mzazi anachukua nafasi ya kumchagulia mtoto michupuo yake katika masomo? Mnaona ni sahihi ama sio sahihi?
Mi nakataa, sio sahihi kwa sababu kwa sasa hivi dunia imebadilika na dunia sasa hivi inakoelekea, somea kile kitu ambacho unaweza ukakimudu kwenye maisha yako ya baada ya shule. Wazazi wengi wamekuwa na ile scenario labda baba daktari, mama labda daktari, wanataka na mtoto awe daktari. Pengine mtoto anataka tu awe engineer wa barabara au awe engineer wa magari. Kwa hiyo wanalazimisha labda akasomee masomo fulani labda ya sayansi ili uje kuwa nani daktari. Hapo hapo anaenda wanatumia gharama kubwa kumpeleka mashule, lakini mtoto hadeliver kile kitu ambacho walikihitaji wenyewe.
Adilive kitu ambacho anakitaka.
Mwisho wa siku anakuwa amepoteza muda. Lakini ukimzingatia mtoto, labda mtoto mimi labda ninataka niwe mwalimu, mpe zile kozi ama mwambie somea kitu fulani fulani ufanikiwe kuwa nani mwalimu, somea hichi na hichi ufanikiwe kuwa nani engineer.
Ndio. Kwa mwalimu.
Kwa hiyo kumchagulia mtoto, mimi nadhani wazazi kuna namna wanakosea, ila kuna wale ambao wanapatia.
Sasa Neema.
Sasa hapo ndo ambapo hata mimi nimesukumwa niwe tofauti kidogo na Neema.
Hapo hapo.
Ehe.
Ndio.
Iko hivi, wazazi wengi tumetofautiana level ya standard ya maisha. Unajua kuna mzazi ambaye hawezi kumpangia mtoto wake akasoma nini, kwa sababu cha kwanza yeye hana hiyo elimu, sijui umenielewa.
Sahihi. Ana elimu, ndio.
Yeye hafahamu kitu gani, yeye hana pesa, umenielewa?
Au ana hela.
Hafahamu kwamba mwanangu akienda kusoma HGL, hata ya HGL sijui
Ndo nini?
Ndo nini?
anasubiria nini, yeye haelewi. So actually mara nyingi kuna wale ambao tumetoka katika familia ambazo kitachotokea mbele ndio hicho hicho ambacho wewe unasoma, unafanya iko iko, sijui umenielewa.
Ndio. Unajikuta wewe ndo
Lakini kuna mzazi yule amesha set standard, umenielewa? Mama mwalimu, baba daktari, sijui umenielewa.
Wanauelewa.
Kwa wao wanaelewa iko kitu cha kwanza kwamba mwanangu akienda kusoma engineer wa barabara, yeye anafahamu sehemu gani mwanangu ataenda kufanya kazi, sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kwa mara nyingi wao wamesha set ile connection, utasoma good listen, utamaliza, baada ya hapo utaenda wapi?
Ndio.
Lazima utatafuta kazi, sijui umenielewa. Mimi baba yako najua ukisoma udaktari, mimi pia ni daktari, kuna sehemu utapata connection na utafanya nini?
The connection.
Utafanya kazi, sijui umenielewa.
Utafuta kazi.
Lakini kitu kingine pia wanafunzi wengi, vijana wengi sana wamejikuta wamesoma career ambazo mwisho wa siku zimewapa hasara tu katika maisha yao. Yeah, kwa sababu walikosa ile career guidance choice. Yaani watu kwenye kuchagua kwamba uende ukasoma career gani, walikosa watu wa kuwasaidia. Baba haelewi chochote kwamba kuhusu sijui ma combination, mama mwenyewe haelewi pia. Kwa anajikuta tu mimi nachagua, mimi nakusoma mambo ya sanaa. Wewe una kampuni ya kuigiza, utaenda kuigizia wapi? Au unasema kuigizia, sio umeelewa?
Sawa, ndio.
So hii vitu kwa aina fulani hivi wazazi kuwachagulia watoto nini cha kwenda kusoma, hasa hasa kwa wazazi ambao wanaelewa vile ambavyo wanawachagulia, nadhani mpango umekaa sawa. Yeah.
Sawa. Tumeona wahanga wakubwa wamekuwa ni wale wenye level ya chini ndio wamekuwa wahanga wakubwa. Tunafikiri sisi ni kitu gani hasa ambacho tunatakiwa tukifanye kwa wazazi au mtoto anatakiwa kukifanya ili aweze kuiishi ile ndoto yake kwenye familia?
Kwa mtoto ambaye anatokea maisha ya chini, of course la kwanza unapaswa kujua wewe ndio inabidi utoboe.
Yaani wewe
Sawa?
Ya, ni kweli.
Wewe ndio inabidi upasue njia kwa vyovyote
ndo kichwa.
Yeah.
vile, kwa combination ambayo unaipenda au huipendi.
Ndio.
Alafu wewe sasa ukifika mbele ndio utaweza kusema kwamba sasa wadogo zangu au watoto wangu wapite hapa.
Kuna 1 2 3. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtoto ambaye anatoka familia ya chini inabidi cha kwanza yeye ndo atoboe. Haijalishi nyumbani kuna maisha gani. Yeye inabidi atoboe, afu wanaofuata anaweza akawashauri.
Lakini kwa upande wangu mimi licha ya kutoboa hivyo, lakini pia hata elimu pia za ushauri, kwa sababu unakuta wengine ukisikia PCB yani huelewi ni kitu
Yeah.
Ni kitu gani?
gani, huelewi nikisomea hichi nitaenda kupata kazi gani. Kwa hiyo ni elimu pia itolewe kwamba mtu akiamua kuchukua labda combination fulani ama mchepuo fulani wa masomo fulani apate elimu kwamba ukisomea hichi, ukisomea HKL ujue ni vyovyote vile unaenda kusomea ualimu.
Hamna namna. Kweli
Kwa level yetu hii ya Tanzania kwa unaona
Unajua
kwa level hii yetu history, Kiswahili na language unaenda kusomea nini?
kuwa mwalimu
Huwezi.
unakuwa translator.
inategemea.
Ndo kwenye yani katika masuala ya lugha unakaa hapo.
Sasa
Labda kidogo.
Hata hivyo si bado mwalimu.
unajua kuna kitu amenikumbusha.
Hata unasomea HKL unaenda kuwa engineer wapi?
Ndio.
Unajua kwa mfano kijijini kwetu mimi nakotokea, kuna wimbi la vijana wengi ambao walipomaliza form 4 wengi wakaenda kusoma certificate ya biashara.
Ndio. Ndio.
Yaani mzazi huyo hana biashara hata ya kuuza miwa, hana kilimo cha biashara, lakini mtoto wake amaliza form 4 anaenda kusoma biashara.
Hata kilimo yani hata anasoma biashara. Biashara.
Mwisho wa siku akimaliza anarudi tena nyumbani, anakuwa mzigo tena wa kukuhudumia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanakosa pia Neema cha kuzungumza, watu wa kuwashauri. Kwa kuna level pia wakifika unawatafuta watu kama kina Neema ameshatoboa tayari, wanamtafuta dada, nifanye nini hapa sasa, nimeweza form 4 nifanye nini? Good listen pia na wewe unajua, na sisi pia tukitafutaga pale tunajikutaga tunanata sana. Tuwasaidie hawa watoto. Bro, nimemaliza form 4 nifanye nini? Ya, msaidie.
Na hapo Godreason kwa kumalizia, unajua ili ambalo tumesema ushauri, mimi mwenyewe ni mfano kwa sababu mdogo wangu kamaliza form 6,
Ndio.
Yeah.
ametoka kasoma Mbeya huko. Kumbe yeye alivyopata matokeo mazuri kwenda advance, akapangiwa shule ya Mbeya, akaenda kupangiwa kozi CBG, yani chemistry, biology na geography. Mawazoni mwake yeye anataka akasomee sheria chuo. Nikamuuliza swali, ulisomea kozi gani? Dada, nilisomea CBG.
Si
CBG na sheria wapi na wapi?
wapi na wapi?
Sasa dada mimi nafanya kambi hapo, chagua tu, yani nenda kwenye masuala, yani angalia hiyo kozi yako kwenye afya afya hivi, yani kasomea udaktari za mifugo wa nini, chochote ambacho kinaenda, kwa sababu huwezi
Inataka nini?
Kwa hiyo
ingia kwenye swala la sheria katika kombi hiyo.
Sawa.
Alikosea hapo, kaenda shule bila kuuliza watu ambayo tunaelewa labda kusomea hichi na hichi unaweza ukanani, japokuwa hatukumchagulia hiyo kombi, yeye ndo aliyofanya maamuzi.
Kinaweza kusaidia kufanya nini? Sasa si umenielewa, eh?
Kwa
Umenielewa?
Yeah.
hiyo nyote mnataka mseme kwamba tatizo kubwa ambalo linatukumba sisi wengi wazazi na sisi watoto ambao tunatamani kwenda kusoma ni kutokuwa na uelewa.
Of course.
Yeah, ni
Ni kutokuwa na uelewa.
Kutokuwa na uelewa.
uelewa, kitu kikubwa ni uelewa.
Mimi ninaamini kitu kimoja. Unajua mzazi anakwambia tena kafanya kitu fulani. Huyu mtu sio kwamba anakurupuka. Huyu mtu ana experience na maisha ya muda mrefu sana. Kwa anavyosema nenda kasome kitu fulani, maanake anajaribu kuchukua uzoefu wa miaka mingi jinsi ulivyokuwa. Lakini kwa kuwa wewe pia inabidi umshawishi mzazi kwamba baba amesema nikasome ualimu, hapana. Mimi ngoja nikasome uandishi wa habari kwa sababu ya 1 2 3.
2, 3.
Kama ni mzazi ambaye ni msomi na ni muelewa, anakuelewa. Lakini kuna wazazi wengine ni wabishi.
Mi ninachoshukuru babangu hakuwa mbishi
Ndio.
Yeah.
kwenye kitu ambacho nilimwambia, kwa sababu nimemaliza tu vile labda akaniambia mimi nimekutafutia mtu akufundishe masuala ya kushona. Umeona? Nikamwambia baba mimi siwezi kufanya hicho kitu, ila ninachotaka ni kitu fulani. Akasema tatizo wewe unapenda sana kuongea mbishi nini? Kwa siku ya kwanza alibisha.
Kamdomo.
Ehe, kamdomo. Alibisha, ila baada ya kukaa na mama nikamuelezea, mimi mama napenda kitu fulani na napenda kuwasikiliza. Na kweli yani ukinikuta nimekaa lazima nasikiliza redio, natafuta kitu chochote yani ambacho kinahusiana na mambo ya uandishi. Kwa mama akasema basi kasome hicho kitu unachokipenda. Mpaka sasa hivi niko hapa nafurahia.
Upo hapa. Upo hapa.
Lakini pia wazazi,
Yeah.
Anaendelea kwa wazazi.
kwa wazazi pia. Hii sasa kwa wazazi. Wazazi pia waache ubishi wakati mwingine. Lakini pia wasifanye vitu kwa mazoea.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu na mwanangu awe mwalimu, hapana. Kwa kuwa ulishasoma tayari, unaelewa vitu, msaidie sasa mwanao apite katika njia ambayo iko bora.
Sawa. Mzazi msaidie sana mwanao aweze kupita njia bora. Sasa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, aidha mzazi ama mtoto, utakuwa kuna kitu ambacho unakipata ama umekipata kuhusiana na michupuo ya masomo, kwa sababu sasa hivi natumaini watoto wengi wameingia katika mashule, watoto wengi wanasoma. Changamoto kubwa wanakutana nazo wakishafika mashuleni, mtoto anakazana, anapiga kitabu, kisa mzazi wake anamwambia soma physics, yeye wapi na wapi physics, kazana anapiga kitabu, yani anaona kabisa ndo hii mazing zing zong.
Yeah.
Kwa hiyo natamani mzazi ujaribu kupata kitu ili uweze kumsaidia mtoto wako.
Oh, yeah.
Sasa kwa kumalizia malizia, maana na muda wetu unazidi kutupa mkono, tuwape neno moja kwa mzazi ambaye anatutazama kwa sasa hivi.
Yeah, kwa mzazi ambaye anatutazama kama ambavyo nimesema, wawasaidie watoto kile ambacho wanatamani kukifanya.
Ndio.
Yeah, wasaidie watoto.
Lakini kwa wazazi pia hapo hapo wawasikilize pia watoto wao katika kitu ambacho au kombe ambayo anataka isome, ampe yani ule ushauri. Sawa, unaitaka hiyo, lakini mimi nina wazo ukisomea hichi unaweza ukafanikiwa.
Utapata hiki.
Unaenda kusomea walimu, unaona ajira zipo za huo ualimu.
Mhm.
Mpe elimu ya kuhusu na hicho kitu ambacho anakitaka.
Lakini wakati mwingine cha kuongezea kwa mzazi, ukiona mtoto anazingua, kaza.
Kiepo Benedicto anakuambia ukiona mtoto anazingua kaza.
Kwa kweli.
Kweli kaza ili mtoto wako aweze kufikia malengo yake. Waswahili wanakuambia elimu ni ufunguo, lakini kuna watu walisema elimu sio maisha. Elimu ili iwe maisha, jaribu kumnyoosha njia sahihi kwa mtoto wako aweze kufikia ndoto zake. Mimi nilikuwa Godlisten Michael, lakini nilikuwa na Kiepo Benedicto pamoja na Neema Kayugwa, na hii ni Tea Talk, na nyuma ya kamera tulikuwa na Salum D.